Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Mara baada ya kuwepo na matokeo mabaya ambayo yameendelea kuipata klabu ya Simba, mambo mengi yameweza kuibuka ikiwemo baadhi ya viongozi kuweza kumshutumu kocha Robertinho kwamba amekuwa hafati maelekezo, lakini pia kutaka ushauri kutoka kwenye benchi la ufundi. Na leo hii klabu ya Simba iliweza kumuita na kuweza kumpatia onyo kali la kuweza kuendelea kufanya kazi vyema na kushikamana na wenzake ambao amewakuta katika timu hiyo, kutokana na kwamba hawahitaji mpasuko ndani ya klabu ya Simba. Sasa kubwa zaidi ni kuhusiana na kile ambacho aliweza kuambiwa na uongozi huo baadaye. Baada ya kikao kumalizika, inatajwa kwamba kocha huyo aliweza kuandika barua ya wazi kwenda kwa uongozi wa klabu ya Simba kuitaka kwamba isiweze kumpangia majukumu au kuweza kumpangia masharti ya yeye kufanya kazi au jinsi ya ufanyaji kazi wake, kutokana na kwamba klabu ya Simba ilimtafuta kwa matakwa yake yenyewe na ikiamini kabisa kwamba ana uwezo mkubwa wa kuweza kuisaidia klabu hiyo kuweza kufikia malengo ambayo inayahitaji. Na akadai kwamba katika barua hiyo kwamba miongoni mwa vitu ambavyo Simba Sport Club ilivyoangalia ni kutokana na uwezo ambao alikuwa nao katika klabu ya Vipers, ambapo aliweza kuisaidia kuivusha katika hatua ya makundi na mpaka sasa hivi Vipers imekuwa ikifanya vizuri. Sasa klabu ya Simba iliweza kuona kwamba kocha huyo ni sahihi kwao kuweza kumchukua. Sasa katika barua hiyo amedai kwamba hahitaji kuingiliwa katika majukumu yake na baadhi ya watu pembeni, kutokana na kwamba inampotezea concentration na kuweza kufanya kazi kwake kwa ubora zaidi, na akadai kwamba kama anaona hawamfai basi ni yuko razi kuweza kuvunja mkataba na klabu ya Simba, kutokana kwamba yeye katika kazi zake hahitaji kabisa swala zima la kuweza kuingiliwa kwenye mkataba wake, kuingiliwa kwenye majukumu yake ambapo yanakuwa yanampotezea concentration, kutokana na kwamba baadhi ya viongozi wa klabu ya Simba wamekuwa wakimfuata na kudai kwamba kwa nini baadhi ya wachezaji hawachezeshwi, lakini jukumu hilo ni la kwake kutokana na kwamba anaangalia uwezo wa mchezaji mmoja mmoja katika mazoezi, lakini sio kwa vile wachezaji wanatakiwa kucheza kwamba lazima viongozi wachague kwamba mchezaji huyu na mchezaji huyu wanatakiwa kushiriki au kucheza katika mechi fulani. Yeye kulingana na mazoezi wanavyofanya ndio anachagua kocha mchezaji yupi aweze kuanza na mchezaji yupi aweze kutoka. Sasa swala hilo limeweza kuzua gumzo na kuweza kuwashangaza watu wengi ikiwemo Mo Dewji baada ya kupokea barua hiyo ambayo kocha huyu ameweza kutoa malalamiko yake ya kwamba kumekuwa na baadhi ya viongozi ndani ya klabu ya Simba wakimfanyia au kuweza kumpa maelekezo ya kufanya ingali yeye ndio kocha mkuu, na amedai kwamba swala hilo hatoweza kulifumbia macho kutokana na kwamba hayuko hapo kwa ajili ya kufuata maelekezo ya watu baadhi ambao hawajamwajiri katika klabu hiyo. Basi yeye atafanya kazi kulingana na utashi wake ili kuweza kuisaidia klabu ya Simba kufikia malengo yake na kupata ushindi ikiwemo kunyakua kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia kuchukua kombe la NBC Premier League. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza juu ya hiki ambacho amekisema Juma Mgunda kwamba hayuko tayari kuendelea kupangiwa majukumu na baadhi ya viongozi au watu baki ambao wako katika bodi na klabu hiyo ya Simba Sport Club, na hivyo basi wamwache afanye kazi kwa utashi wake, lakini pia kwa weledi wake na professional yake ili kuweza kuisaidia klabu ya Simba kufikia malengo yake ambayo inayataka. Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe katika chaneli yetu, usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.